Ni wito wangu kwako kuweka akiba ya kujifunza kuyachunguza maandiko. Weka akiba, soma, weka aya za Biblia ambazo zitakusaidia siku zijazo. Ujumbe huu uamini, ili siku za mwisho, siku zitakapokuja, siku za hatari, upate kusimama katika ukweli uliokuwa umejifunza. Ninaongea na vijana ambao leo wanashinda mitandaoni, hawana muda wa kujifunza wala kuyachunguza maandiko. Ninaongea na wazee ambao leo yawezekana wako busy kutafuta riziki kwa ajili ya familia zao, kutengeneza maisha, kuandalia watoto wao. Tumieni muda kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Tumieni muda. Hii mitandao ya kijamii tunayoitumia leo kwa ajili ya kuwafundisha na kujifunza pamoja itakuwa imepigwa marufuku, itakuwa imefungiwa. Utakuwa wapi? Je, utakuwa wapi? Na kupendekezea mchana wa leo, ninapenda kutoa wito. Fanya maamuzi. Kama kuna kitu cha thamani ambacho unapaswa kufanya leo, ni kuichagua Biblia kuwa kitabu chako, kuchagua Biblia kuwa chakula chako kila siku, asubuhi na jioni. Kama unavyoweka bajeti ya chakula, ya wali, ya ugali, ya chai, ya chakula cha mchana, ya chakula cha usiku na vyakula vingine ambavyo unakula, weka akiba, tenga muda wa kujifunza neno la Mungu. Huu ni mgodi wa thamani. Ndani yake kuna lulu, ndani yake kuna ujumbe wa thamani.